Violet Auma ambaye yupo ngangari anatusubiri pale. Violet, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze tu kwa mapana na marefu, hali iko vipi katika kaunti ya Kakamega kwa sasa?
Nairobi, niko katika kaunti ya Kakamega kama ulivyosema mama, mambo yamekuwa tete haswa tunapozungumza kwa sasa hivi, kwa sababu vijana ambao walikuwa wamejitokeza, vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamejitokeza katika maandamano ya siku ya leo, mwanzo kabisa awali waliweza kukabiliana na wale vijana wengine ambao walikuwa wamekuja kuwatuliza wasiwe na maandamano. Kundi hilo likisemekana ya kwamba lilikuwa la wafanyi biashara hapa mjini Kakamega. Kwao walikuwa wanasema wamejitokeza kuweza kulinda mali zao, kwani hapo awali katika maandamano ya awali tuliweza kushuhudia wengi waliweza tu kupoteza mali yao, kukawa na uharibifu vile vile, na hivyo basi wafanyabiashara walikuwa wamejiandaa wao wenyewe vile vile na kundi lao kuweza tu kulinda mali yao. Lakini kwa sasa hivi kama ulivyoona, labda pengine kama mpiga picha wangu anaweza tuonyesha picha za moja kwa moja, ni kwamba maandamano ya hapo vijana wameweza kujitokeza kwa wingi, na kwa sasa hivi kitu ambacho tunaona ya kwamba tu ni kuna mawe tu ambayo yamewekwa katika barabara na vile vile wanachoma sehemu tofauti, magurudumu yameweza tu kuwashwa, na vile vile pia tumeweza kuona maafisa wa polisi wameweza kushika doria wakati vijana wanapo kuwa pamoja na kufanya maandamano. Tumeona maafisa wa polisi wakijitokeza na kuwatawanya, lakini ni picha ambazo tu unaziona kwa sasa, na sisi tutazidi tu kuwafahamisha tu watazamaji wetu wa TV47 kitakachokuwa kinajiri katika habari zetu zijazo, lakini la mno la kutangaza kwa sasa hatuna. Kwa sasa hivi tu ni ile hali ya mshike mshike hapa katika kaunti ya Kakamega, barabara tofauti, barabara ya kutoka Kisumu kuja Kakamega, barabara ya kutoka Kakamega kuelekea Webuye kwenda Mumias, barabara zote zimeweza tu kufungwa kwa sasa. Hali ya usafiri haipo kwa sasa. Kitu ambacho tunaona tu ni vijana wameweza kuja hapa na kujaa barabarani. Kwao wanasema ya kwamba kando na yale masuala ambayo Rais William Ruto basi ameweza kushughulikia, wao wanasema ya kwamba kuna mengi tu ambayo wanataka yaweze kushughulikiwa na yeye mwenyewe pia kuondoka afisini. Na hapa katika kaunti ya Kakamega, swala ambalo pia wameweza kuzungumzia ni masuala ya afya, ambapo wanasema ya kwamba sekta ya afya imeharibika mno, na kwao wanataka gavana wa kaunti ya Kakamega aweze kushughulikia swala hilo, hususan maafisa wa afya ambao wametepetea kazini basi waweze kuondolewa ili sekta hiyo iweze kuimarishwa. Kirobi, nitarudisha kwako kwa sasa, lakini katika habari zetu zijazo tutaweza kuwafahamisha watazamaji wetu wa TV47 kitakachokuwa kinajiri hapa katika kaunti ya Kakamega.
2024. Hatutaki hii. Kitu haina pilipili.
Naam, asante sana Violet Auma ukiwa maeneo ya Kakamega. Tumeona pale baadhi ya barabara ambazo zimefungwa kwa mawe, waandamanaji ambao kwa sasa ni kama wamekasirishwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo hasa katika kaunti tofauti tofauti. Mimi nitarejea hapa studioni nisikilize.